Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Of course ni komunio ya kwanza ya Krish. Hongera sana Irene.
Asante, asante.
Vipi ulipokeaje kwanza hii kitu baada ya wewe kuona kwamba unaenda kanisani lakini pia ni komunio ya kwanza ya Krish? Kwako wewe ilikuwa inakuja picha gani?
Yani nimekumbuka mbali kipindi wakati mimi napokea. Lakini pia nimefurahi sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa sisi wa Kristo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kufikia hapa kwa sababu haikuwa rahisi.
Na wakati umeposti ile posta pale kwenye Instagram yako, kuna watu ambao waliwaza kwamba huenda isiwe ni ratiba ya kuelekea kanisani, yani kwamba tunaenda kwenye shughuli tu watu wakafurahie wakapati na nini, lakini tumekuona kanisani. Kwako wewe imekuwaje kwanza?
Shughuli ni kitu cha ziada tu ambacho sio muhimu sana. Muhimu sana ni kanisani kwa sababu unapopata komunyo ni sakramenti unapokea, kwa hiyo unaipokea kanisani. Kwa hiyo kanisani ndo kila kitu na ndo maana ya kufanya mafundisho na siku tulikuwa tunaisubiria kwa siku hii kanisani, sio kwenye sherehe. Sherehe hayo ni matokeo tu baada ya hapo, lakini kikubwa ndo hicho ambacho tumekimaliza.
Okay, comment nyingi mtaani Irene zinasema bwana Hamadi Ndikumana alikuwaga Muislamu, lakini Krish leo anapokea komunio na umeanza kuiadvertise muda mrefu. Hii haileti shida kwa familia yake?
Mimi na marehemu Hamadi tulifunga ndoa kanisani, ndoa ya mseto, lakini kila mtu alibaki na dini yake. Kwa hiyo Krish niko naye mimi, atakulia kwenye maadili ya Kikristo kwa sababu naishi naye mimi. Akiwa mkubwa atachagua dini ambayo yeye anataka kuichagua.
Okay, tugusie pia kuhusiana na Krish. Kuna comment nyingi ambazo zipo mtandaoni kuhusiana na Krish, watu wanamsema na hivyo, lakini pia leo umefika kanisani kama mama yake. Kitu gani ambacho umezungumza naye kuhusiana na yale ambayo wanamsema vibaya, watu wanamsema vibaya Krish? Kitu gani ambacho wewe umemwambia kwa siku ya leo baada ya kufika kanisani?
Uzuri Krish ni mtu ambaye muelewa, situmii nguvu sana kuongea naye kwa sababu anajitambua na anaelewa na anajua kila kitu. Yaani anajua. Kwa hiyo sioni kama ni shida wala sijatumia nguvu sana kwa siku ya leo kumshauri hayo. Zaidi nimemjenga sana kiimani, amjue Mungu zaidi. Hilo sikutumia muda mwingi kuanza kumuelewesha sijui watu wanasemaje, hilo analijua na analitambua vizuri.
Au kuna watu wanasema kwamba tumemzoea sana Krish. Sasa Irene labda ina miezi mingapi labda tumpate hata mdogo wake?
Hii sasa hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu akipenda.
Kabisa.
Yeah, Mungu akipenda.
Na vipi kuhusiana na vacation ya Irene? Tunakuona sana huko kwenye vacations, na kuna watu ambao wanasema labda Irene sio mtu wa kwenda kwenda kanisani na nini. Imekaaje?
Mimi nasali sana, lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo viko ni vya kwangu binafsi. Mfano kama kusali, hiyo ni kati yangu mimi na Mungu, ni siri yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo sihitaji kumwambia mtu mimi nikiamka asubuhi waga nasali, sio matangazo hayo. Na mimi nadhani ni mtu mmoja ambaye anashiriki misa sana. Yaani ungeweza hata kumuuliza hapa padri angekwambia mimi nasali misa ya kwanza kabisa saa 11 alfajiri kabla sijafanya chochote. Yeah, lakini siwezi kupita nikaanza kuambia watu eti waga naendaga no. Hapana.
Kuna watu pia wamehoji kuhusiana na vazi ambalo umevalia leo, wakawa wanasema mbona kama sio vazi la kikanisa kanisa ila leo.
Vazi la kanisa likoje?
Watu wanahoji kwamba ile vazi ulovaa leo sio la kikanisa kabisa.
Vazi la kanisa likoje? Vazi la kanisa ni moyo na roho na ndani yako. Kwa sababu unaweza ukavaa nguo na buruza mpaka kule lakini moyo wako mchafu. Kwa hiyo vazi la kanisa ni ndani yako, sio mavazi ya nje.
Okay, tugusie pia kwenye investment. Irene, umekuwa una invest sana kwenye biashara, let's say biashara za bars, masuala ya starehe. Okay, tuje kwenye kanisani. Unashiriki vipi kwenye swala zima la mafungu, labda fungu la 10 na hivyo?
Nashiriki sana na nimeshasema sana hiyo nadhani mara nyingi. Fungu la 10 ni lazima, sio ombi. Hiyo ni amri, iko kabisa, ni haki kila mtu kutoa fungu la 10. Na mimi ni lazima nitoe fungu la 10. Na lazima nifanye matendo yote ya huruma na nayafanya sana, lakini sidhani kama kuna haja ya kuyatangaza. Yako ambayo yanaonekana, lakini yako ambayo ni siri, kwa sababu hata Mungu anasema ukitoa sadaka hata mkono huu usione. Kwa hiyo wako mengi ambayo nafanya. Na hisi pia ndio siri ya mafanikio yangu kwa asilimia kubwa. Na napenda na washauri sana watu kwamba sadaka ndio kila kitu. Kwa hiyo iko hivyo.
Na umemwandaa vipi Krish kuishi katika imani, kuachana na stori ambazo zinaendelea mtaani?
Krish nimemwandaa na yani naongea naye karibia kila siku. Na akija mafundisho kama hivi anafundishwa zaidi na zaidi. Na yeye mwenyewe uzuri anampenda Mungu, anajua. Yani yeah, hivyo.
Haikumpa shida kuzoeana na watoto kanisani?
Hapana, Krish ukimweka na mtoto hata hapa sasa hivi wewe mpe dakika 2 tu, anamzoea huyo mtoto kuliko wewe unavyomjua.
Na Anavyodai kwamba Krish yeye bwana maisha yake ni ya ndani, yupo kwenye private school, lakini akija hapa anakutana na watoto ambao wao maisha yao ni ya chini kidogo, wanasoma shule za serikali, shule za kawaida, kwamba huenda ikawa pia inampa changamoto kwenye maisha yake yeye. Akifikaga hapa mara nyingi sana yeye akirudi nyumbani anakuambiaga nini? Watoto wanamfanya nini, wanamfanya nini?
Yaani haimpi changamoto hata kidogo. Kwanza ndo anapenda vibaya mno, kwa sababu mafundisho saa nyingine wanakujaga saa 9, yeye anawahi anakuja saa 7, ili mradi tu akae na wenzake. Ana enjoy zaidi sana sana.
Okay, kitu cha kipekee ambacho unaweza ukamwambia Krish siku yake ya leo ya kupata komnio.
Nampenda sana sana sana, sina cha kumpa. Sina cha kumpa, naweza nikasema nimpe, yani sijui mali, sijui no, sina cha kumpa. Ambacho naweza kumpa ni kumjua Mungu ndani yake, kwa sababu hicho ndo kinaweza kumsaidia yeye kwenye maisha yake na elimu. That's it.
Okay, hongera sana bwana, asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Ni siku yake ya komnio, hongera sana Krish.
Asante.
Okay, ulipata ugumu gani wakati unaanza mazoezi ya kanisani?
Kufit in.
Ikawaje?
After some time it was normal. Iko kawaida.
Ilikuwa kawaida. Na kuwazoea watoto haikuwa ngumu kwako?
Na hiyo fit in.
Na wewe ulipokuwa unatoka shuleni, labda mama alikuwa anakuambia nini haswa kuhusiana na kanisani?
Sana sana nisifeli.
Na mara ngapi huwa unakujaga kanisani?
Sio kiivo ila nakujaga.
Kila Jumapili?
Mara zingine siji ila mara nyingi nakuja.
Na mama je, mama yeye huwa anakuja kanisani sana?
Nikija mimi na naye anakuja.
Okay, Krish, vitu gani ambavyo unavipenda sana wewe kutoka kwa mama?
Everything.
Like
Everything.
everything. Kimoja wapo kikubwa ambacho unapenda sana kutoka kwa mama, kutoka kwa Irene.
Love. Love.
Love. Okay, labda ni kitu gani ambacho kwa siku ya leo, siku yako ya komnio, mama ameweza kukuambia kwamba mwanangu, fanya yote lakini hichi hapa kishike?
Hamna.
Hajakwambia chochote? Hajakupa ujumbe wowote kabisa? Na umepata zile story ambazo wanamsema Krish bwana, wanamsema Krish yuko hivi, Krish yuko hivi, wala ambao wanakusema vibaya wewe. Hujapata hizo story? Kitu gani ambacho unapenda kuambia watu ambao wanampenda Krish, labda wanapenda kile ambacho anakifanya Krish?
I do everything. I don't do something for something. I do something for love.
You do something for love.
Yeah.
Okay, big time for you. Enjoy your day.
Thanks.
Kanda, wenye viti wa vyama vya kitume ngazi ya parokia pamoja na mwenyekiti wa kamati ya afya wanatakiwa kuhudhuria kikao hicho bila kukosa. Jubilei ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, yaani tarehe 20 mwezi wa 6 2021. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anawaalika waamini wote kushiriki katika sherehe ya kumpongeza Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa jubilei ya dhahabu, yaani miaka 50 ya upadre. Misa takatifu itaanza saa 4:30 asubuhi siku ya Jumapili ijayo ya tarehe 20 mwezi wa 6 2021 katika viwanja vya parokia ya Msimbazi. Kila parokia pamoja na parokia teule, vyama vya kitume na vikundi mbalimbali vya dini ngazi ya jimbo vinaombwa kuandaa zawadi katika na kurudi utakuwepo, na safari kuelekea Msimbazi itaanza majira saa 3 kamili asubuhi. Hivyo waamini tunaomba kujiandikisha majina yetu ofisini kwa baba paroko ili kurahisisha matayarisho ya usafiri kwa siku hiyo. Mwisho kujiandikisha ni siku ya Jumamosi majira ya saa 6 kamili mchana. Tunaomba viongozi wa jumuiya na kanda kuhamasisha ili waamini kushiriki kwa wingi katika kumpongeza Baba Mwadhama. Tangazo la hitimisho, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mashemasi wafuatao wanatarajiwa kupanda daraja la upadre mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 2021 majira ya saa 3 asubuhi katika parokia ya Msimbazi. Mashemasi hao ni hawa wafuatao: Shemasi Cosmas Pascal Jumamosi.
Jamani, napigia picha hapo, naomba msogee pale. Haya, mama unajipiga nayo. Nyinyi ndugu mpige naye mara moja.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.